Baada ya kuona mabinti wengi na kuwapuuza, nikiwa chuoni nikamuona kimwali mrembo alijitunza. Akili zikanitoka, mapenzi nikayatukuza, hisia za moyo ziliniongoza, sikutaka kumchunguza. Yalianza kwa kutizamana kisha kupeana salamu, baadaye kusainiana attendance na kuazimana kalamu. Mapenzi kweli ni upofu, nasi zikatutoka fahamu, na mara kadhaa almanusura tuionje haramu. To me she was a hero, na alifanya mapigo ya moyo wangu yaende mbio balaa. Mi so mtiifu kivo, so I used to attend classes just to see her. Of course, kila nilipomuona nilifurahi kama watoto wanavyoona katuni kwenye TV. Alinifanya niwaze kubadili marital status kwenye zangu CV. Nilimweka WhatsApp status wallpaper mpaka DP. I made her my antihypertensive to lower my BP. Alright. Ya Mungu ni mengi na ya kuku ni mayai. Na ukiona hakikai basi ujue hakifai. Penzi likiwa bado changa lenye uzio wa makuti, likaingiwa na wanga wa magari na visuti. Akawa adimu huyu kimanga, hata kwa yake sauti, lile penzi letu la kitanga likafikwa na mauti. WhatsApp tiki za Bruna majibu harejei. Nakopa vocha, napiga simu wala hazipokei, na kama akipokea nakaa kimya haongei. Sometimes anasema she's busy and she doesn't feel like to say. Anyway, of course I'm a good boy. And she once told me that she finds bad boys attractive. That's impressive. Nilimsikiliza nikamuuliza unataka nini ewe takadini, kila alipodekadeka. Kinachoniponza malenga mpya msakatonge ni hulka yangu ya kuchekacheka. Of course it was too late. Akaingia kwenye mahusiano na roommate. Ni baadaye sana nilikuja kugundua kuwa wana date baada ya jamaa kumnunulia birthday cake. Wakaenda beach mpaka shopping mall, t-shirt za King na Queen wakametisha na sneakers. Nishasikia mpaka voice notes na video calls, maana roommate alikuwa anamweka loud speaker. Ase huyu manzi nakumbuka aliwahi kunisifia mara moja kuwa itapendeza nikiwa mwanasiasa kwa ninavyoongea mpaka sura, ila binafsi nilichukulia kama kejeli cause ndani ya jimbo la moyo wake nilikwisha kosa kura. Mwanzo nilihisi love is easy as I used to see romances on Korean drama. I then knew why people say inatosha akanipenda mama. Kweli mapenzi yana run dunia, na mimi nilinunua mbuzi ndani ya gunia, nikakubali kumwacha kimwali ende zake. Kila mmoja akachukua 50 zake. Kwenye simu yangu nikazifuta namba zake, maana kila siku niliumia nilipoona status zake. Sikuazimia ubaya kulipiza, ila nilijiapiza kuwa if I'm to say I love you to a girl, pana mawili, kama sio uongo basi ni utani. Siku nenda siku rudi, siku nenda siku rudi, masiku yakapita kama ilivyobudi. Semester ikaisha ni kama miezi 6 kasoro. Kwangu makovu yashapona na mambo ni mororo, naye alinawiri pasina kasoro, akiendelea kuwapanga wanaume kwenye mnyororo. Nakumbuka nilikuwa nafua weekend moja hivi nikiwa sina lile wala hili, text ya mambo kwenye simu yangu ikawasili. Nilijua ni yeye, sikuumiza akili kubashiri, maana pamoja na kuifuta namba yake nilikuwa nishaikariri. Sihitaji kwa ficha, na hii wala sio siri. Kiroho cha ubinadamu kikanikabili. Baada ya masiku kadhaa mawasiliano yakashamiri na namba yake nikaisave tena kwa mara ya pili. Namba yake nikaisave tena kwa mara ya pili. Nowadays anavifahamu mpaka vyangu vipaji. Anataka nifundishe poetry, storytelling na uimbaji. Anataka nifundishe jinsi ya kutengeneza canvas na uchoraji. Anataka nifundishe jinsi ya kuchanganya rangi za maji. She texts me kujua kama nimekula ama sijala. She calls me for good night before hajalala. Nowadays she acts so funny, kaiongeza na masihara. Juzi aliniambia pink is her favorite color. Currently my gallery imejaa cause via WhatsApp huwa ananitumia her cute images. Siku hizi text zake zimepambwa kwa smiley na red heart emojis. ANAGAPESIS. Kusema ukweli ni kuwa nishapoteza hisia za upendo na mahusiano. Nimebakiwa na ubinadamu usiokataa mawasiliano. I own no feelings for her. I wish she could realize sometimes I do call her back just to neutralize. Napata shida daily maisha, hisia za kuigiza igiza, ila nafanya hivyo cause I was taught to treat people the way I wish I could be treated, na sitaki kumuumiza. Yeah, sitaki kumuumiza.